Tumbo joto kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga, lakini kwa taarifa ambazo tunaendelea kufuatilia kwa makini ni kwamba chuma kipo da tayari, yani mjini Dar es Salaam, mjini ku Dar es Salaam, yani unaambiwa beki kisiki ambaye hatujajua sasa. Je, klabu ya Simba kama kwa taarifa ambazo tumeweza kuzisikia ni kwamba Simba tayari wameshawahi mkataba, lakini tunavyoelewa ni kwamba Yanga na Simba kwenye dabi ya usajili naweza nikasema kwamba pana changamoto na pana tumbo joto kubwa sana. Unaambiwa Souleymane Coulibaly, huyu mwamba kutokea klabu ya ASEC Mimosas ambaye ni beki kisiki, beki kaguru anayesadikika kuweza kuitumikia klabu ya Simba, na cha kufurahisha na linazidi kuwafanya pia mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kujipiga kifua mbele wakiamini kabisa kwamba msimu unaokuja, kutokana pia na ahadi ya mwekezaji wa klabu ya Simba, lakini pia na kampuni ya Jayrutty ambayo pia inaungana kabisa kuweza kufanya marekebisho na kuifanya klabu ya Simba kuwa the best team kwenye ligi ya NBC, lakini pia kwenye michuano ya klabu bingwa. Ni kwamba Souleymane Mwamba tayari ameshakabidhiwa nyumba na lengo tu ni kuhakikisha kabisa kwamba wanampa na wanamtia tamaa, yani aweze kubakia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana kwa taarifa unaambiwa kijana tayari yuko Dar es Salaam na tayari wameshafanya mazungumzo na klabu ya ASEC Mimosas. Yani nikijaribu kufuatilia moja ya highlight tofauti tofauti kwa beki huyu ni kwamba panga pangua Souleymane, huyu kijana amekuwa ni panga pangua kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Na ukiachana pia na kucheza kama beki wa kati, anaweza pia kucheza beki wa pembeni kwa sababu pia anacheza miguu yote, yani left and right foot. Na kingine cha ziada cha kukuongezea kuhusiana pia na mchezaji huyu Souleymane ambaye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakacheza katika nafasi ya kiungo, kama leo hii unavyoweza kumuona Hamza Spare kwenye klabu ya Simba, mtu kama Yusuf Ali Kagoma. Yani ukiachana pia na Yusuf Ali Kagoma kucheza kama kiungo kwenye klabu ya Simba, lakini ana uwezo wa kucheza kama beki, yani usilolijua ama usiloweza kulifahamu. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo klabu ya Simba wataweza kufaidika nayo. Lakini haya yote tunayazungumza endapo kama kweli Simba wakawa wameweza kumtamanisha na hivi ambavyo tayari tumeweza kuvisikia kama moja ya tetesi kubwa hapa mjini Dar es Salaam. Lakini Yanga na Simba kwenye dabi ya usajili na kuweza kutia saini za wachezaji bora kabisa. Tena kwa hivi sasa Simba na Yanga wote wamejikuta wanakutana kwenye klabu ya ASEC Mimosas kuweza kuangalia vipaji bora. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo itaikumba Simba na Yanga katika usajili wa msimu unaokuja, ambapo nafikiri kila mmoja anatamani kuweza kuona vikosi vinakuwa ni vibora zaidi. Na tukiacha Simba na Yanga, niwafahamishe na niwashtue tu, Azam FC pia na wao hawajakaa nyuma nyuma, kwa sababu bado wanaendelea kusajili na wameweza kujipanga tena. Isitoshe wapo na kocha Florent Ibenge ambaye tunajua ana experience na mashindano makubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo msimu unaokuja Simba na Yanga pia na wao wajipange, wasijisahau, asije akadhalilishwa mtu mzima. Tukutane kwenye upande wa comment.